يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. عباد الله، فاتقوا الله جل وعلا حق التقوى، واحرصوا إلى ما ينفعكم بعد مماتكم، واعلموا أن الموت قريب. يقول الله جل في علا: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. فهذه الآية الكريمة تدعونا إلى التفكر في حكمة الله عز وجل من خلق الموت والحياة، والحرص على إحسان العمل التي تنفعنا بعد هذه الحياة الدنيا، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ndugu katika imani, tumche Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa, sirran wa alania, katika siri kadhalika na waziwazi, bifili alawamiri wajtinabi nawahi. Basi saa ijayo wewe tabaki kuwa ni jina tu, unarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka Allah tabaraka wa taala ambaye mkononi mwake ndimo hupatikana ufalme wa mbinguni na ardhini. Mkononi mwa Allah tabaraka wa taala ndipo hupatikana ufalme wa duniani na akhera. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah tabaraka wa taala ni muweza juu ya kila kitu, hakuna chochote kinachomshinda Allah jalla fi ula. Alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ameumba umauti kadhalika na uhai. Allah tabaraka wa taala ameumba mauti kadhalika akaumba uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo na madhumuni ya Allah tabaraka wa taala kuumba uhai na umauti, anabainisha mwenyewe katika maneno yake matukufu ya kwamba ili apate kututahini sisi waja wake, aweze kututahini waja wake, aone ni nani atakayefanya matendo mema, ni nani atakayekuwa mwema kwa kufanya matendo mema, matendo yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, na kujiepusha na yale yanayomkasirisha Allah jalla fi ula. Aya hii iko wazi kabisa namna Allah tabaraka wa taala anavyotubainishia katika maneno haya matukufu, na anatutaka tuweze kutanabahi, tuweze kuzinduka, kadhalika tuwe ni watu wa kutafakari na kutambua hikma ya Allah tabaraka wa taala kuumba uhai na umauti.
Allah jalla fi ula hajaumba uhai na umauti abathan, kwamba tu ni viumbe kaviumba sisi tuweze kuishi, kadhalika wale ambao muda wao umefika wa kuishi hapa duniani waweze kuondoka. Basi anayeishi waishi, anayekufa siku zake zimekwisha, basi. Hapana, kuna lengo na kuna hikma kubwa ya Allah tabaraka wa taala kuviumba viumbe hivi, uhai na umauti. Na hikma kuu ni kwamba Allah anatutahini kwa tufahamu ya kwamba haya maisha ya dunia, muda huu ambao Allah tabaraka wa taala ametujalia kuendelea kubaki hai, tunavuta pumzi, tunaitoa pumzi, tunatoa hewa iliyokuwa chafu na kuingiza salama, ili tuweze kuendelea kuishi. Hizi ni katika neema na rehma za Allah tabaraka wa taala. Allah anatuneemesha na anaendelea kutupatia neema hii ya afya na neema ya uhai. Atuangalie ni nani kati yetu atabaki kuwa ni mwema kwa kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala na kujiepusha na yale yanayomkasirisha Allah jalla fi ula. Wa huwa al-ghafuru rahim wa huwa al-azizu al-ghafur. Naye Allah tabaraka wa taala ni mshindi asiyeshindwa na chochote katika viumbe vyake. Kadhalika Allah jalla fi ula ni mwingi wa kusamehe. Ndugu katika imani, tujitahidi sana tuwe na pupa kuyaendea yale ambayo baada ya kuondoka kwetu yatatufaa, kwa sababu haya maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Walakinna akthara nnasi ghafilun, lakini utakuta wengi katika wanadamu na hasatan wengi katika Waislamu wameghafilika na maisha haya ya dunia. Wanasahau ya kwamba maisha haya ya dunia ni starehe, starehe fupi yenye hadaa, starehe zenye kudanganya. Sasa tusighurike ndugu zangu katika imani, tusidanganyike na maisha haya ya dunia mafupi, tukaghafilika kwa kusahau na kwa kuzembea, kuacha kuyafanya yale ambayo yatatufaa na kutusaidia baada ya kufa kwetu. Wayantafiu almuslim ba'da mautihi biiddati umur, mtu baada ya kufa kwake yako mambo ambayo yanamfaa na kumsaidia anapoingia kaburini katika maisha ya barzakhia. Ahamuha ma dhakaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mambo makuu ambayo yanamfaa na kumsaidia mwanadamu na kumsaidia Muislamu hasatan baada ya kufa kwake ni yale ambayo aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea umma wake kwamba mwanadamu anapokufa mambo yake yote hukatika, mambo yake yanasimama, bimaana Hakuna kitakachomfaa na kumsaidia baada ya maisha yake haya ya dunia akishaingia kaburini, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu ndiyo ambayo yatabaki yakiendelea, thawabu zake ni endelevu, ni zenye kumfikia huko aliko kaburini na ni zenye kumnufaisha. Akayataja haya mambo matatu, akasema alayhi salam, jambo la kwanza, sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea, sadaka ya kudumu kwa muda mrefu. Jambo la pili, au ilmin yuntafau bihi, au elimu aliyoiacha ambayo watu wananufaika kwayo, watu wananufaika kwa elimu aliyoiacha, watu wanaendelea kupata faida kupitia elimu aliyoiacha. Faida hizi wanazozipata watu, malipo yake na thawabu zake zinamfikia mtu huko aliko kaburini. Jambo la tatu akasema alayhi salam, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kumwombea dua mzazi wake. Hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo humfaa na kumsaidia Muislamu baada ya kufa kwake, akishatoka katika maisha haya ya dunia akaingia maisha ya kaburini, maisha ya barzakhia. Nasalullaha jalla fi ula an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum.